Hello dear friends, welcome again to my channel. It's me Teacher D. Na leo ninaenda kushare na wewe usome vipi mwezi mmoja kabla ya mtihani au jinsi ya kusoma mwezi mmoja kabla ya mtihani. Ninajua wanafunzi wengi especially kwa mwaka huu wa 2020 kuna wanafunzi wengi ambao wanaingia katika mtihani wa kidato cha nne wamebakiza siku chache kama mwezi mmoja hivi. Na nimepokea watu wengi wakiuliza ndani ya mwezi wafanye vitu gani ili waweze kufaulu katika masomo yao. Na mimi leo nienda kushare na wewe jinsi ya kusoma ndani ya mwezi mmoja kabla ya mtihani. Kama ndo mara yako ya kwanza unatembelea channel hii, ni kuomba usiache kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment katika channel hii. Na moja kwa moja tuende kuanza kwa kutazama tips moja baada nyingine, vitu vya kufanya ndani ya kipindi hichi ambacho umebaki mwezi mmoja kwa ajili ya kufanya mtihani wako. Hii inawalenga wanafunzi wa kidato cha nne, inawalenga wanafunzi wa kidato cha pili na wanafunzi hata wa kidato cha sita. Vitu hivi ukivifanya ndani ya mwezi mmoja kabla ya mtihani vitaenda kukuhakikishia unafanikiwa kwa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Karibu. Tips namba moja ambayo tunaenda kuanza nayo tunasema hivi. Hakikisha familia au wazazi wanajua kwamba una mwezi mmoja tu kwa ajili ya mtihani. Hili ndo jambo la kwanza. Hakikisha ndugu, jamaa, marafiki, familia nzima inafahamu kwamba wewe umebakiza mwezi mmoja. Kwa nini? Familia itakapogundua kwamba wewe ni kijana au umebakiza, ni mtoto wao umebakiza mwezi mmoja kwa ajili ya kufanya mtihani, kuna vitu vingi ambavyo wataviondoa katika ile daily routine yako. Yaani kuna shughuli ambazo wewe utaziepuka kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, au baadhi ya changamoto zitakupitia mbali pale ambapo wazazi watagundua kwamba umebakiza mwezi mmoja. Kwa kitu cha kwanza kabisa, kama umebakiza mwezi mmoja, hakikisha familia yako inafahamu. Yaani nikimaanisha kwamba kuna kazi ambazo utaziepuka kwa 100% kwa sababu utakuwa uko busy na wanajua una mwezi mmoja. Lakini ukionekana hauna na wazazi huwapi taarifa yoyote kuhusiana na swala hili, hauoneshi nia au dhamira zile za kusoma, wazazi hawataacha kukupa kazi, hawataacha kukusumbua, hawataacha kukupa shughuli mbalimbali kwa sababu hutakuwa hujawafahamisha. Kwa hiyo waeleze ndugu, marafiki zako, jamaa zako kwamba ndugu zangu, mimi nimebakiza mwezi mmoja, kwa hiyo kwa sasa ninahitaji kuwa competent sana, nahitaji kujifungia, nahitaji kusoma, nahitaji nitumie huu muda mchache uliobaki kuhakikisha nasahihisha yale makosa machache machache niliyoyaacha huko nyuma. Kwa hiyo hatua ya kwanza, wafahamishe ndugu zako na jamaa zako, marafiki zako. Kuna wale mnacheza mpira, mnafanya nini, mna shughuli mbalimbali ambazo kimsingi hazikuingizii maendeleo katika upande wa elimu kwa sasa, ndio watu wa kuwaeleza kwamba umebakiza mwezi mmoja. Ukishawafahamisha hawa, hautaona simu, hautaona mtu anakuja kukulizia, hautaona wazazi wanakutuma kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo utakuwa na muda mwingi sana wa kujifungia na kujisomea. Hii ndio hatua ya kwanza kabisa ambayo itakutoa sehemu moja kuingia sehemu nyingine. Lakini namba mbili au hatua ya pili au njia nyingine au mbinu ya pili ya kukuhakikishia mwezi mmoja kabla mtihani unafanya vizuri, ninasema kila somo baada ya kuwa umepata muda sasa, hakikisha kila somo unaandika topiki zake zote, kisha jitazame au zitazame zile topiki. Ni topiki gani ambazo umezicover deep na ni topiki gani ambazo uko shallow. Kwa kitu cha pili ni kuandika zile topiki zote. Kwa mfano kama ni history, orodhesha zile topiki zote kuanzia form 1 mpaka form 4. Alafu ukishaziorodhesha, tazama sasa ni topiki gani ambazo umecover. Je, ni vipengele gani umevicover? Kisha tazama kwenye mitihani, ni maswali haya yanatoka katika hizo topic. Je, swali likija katika hizo topic ambazo umezicover una uwezo? Ukishajipima na kugundua kwamba kuna vitu ambavyo vijui, huu mwezi mmoja ndio mwezi sahihi sasa wa kuhakikisha unaanza kuclear yale makosa madogo madogo au vitu ambavyo hujavisoma unaanza kuvikazia. Sio wakati sahihi sana wa kuanza kusoma kitu kipya kabisa, sio wakati mzuri sana huu mwezi mmoja uliobaki. Isipokuwa mwezi huu ni kuclear na kusahihisha baadhi ya makosa madogo madogo ambayo ulikuwa hujakava vizuri, ulikuwa hujaelewa vizuri, ulikuwa hujakariri vizuri, ulikuwa hujashika vizuri, kama ni formula, kama ni nini, huu ndio wakati sahihi. Kwa hiyo hakikisha unajipima kwa kutazama zile topic na kuangalia ni kitu gani haujakikava ili uchukue hatua mbadala ya kuhakikisha hicho kitu unakisoma kabla hatari haijakufikia. Lakini pointi ya tatu ambayo ni ya muhimu kwa huu mwezi mmoja uliobaki kabla ya mtihani, ninasema tumia siku moja moja kwa kila somo. Tunatambua kwamba umebaki mwezi mmoja. Sasa Ili tuweze kujipima, ili upate muda mwingi wa kusoma, ninakushauri ndani ya wiki moja tumia siku moja moja kwa kila somo. Yaani kwa mfano masomo yako 9, tenga siku 9 kabla ya kuanzia hapo ulipotazama hii video. Hakikisha kwa mfano kama ni kesho, basi unaanza na Kiswahili. Ile siku nzima total inatumika kwa Kiswahili kuanzia asubuhi mpaka asubuhi. Kwa hiyo unasoma zile topic kuanzia form 1, unatenga masaa. Unaweza ukagawa kwamba form 1 nitasoma asubuhi mpaka saa 4, form 2 nitasoma saa 4 mpaka saa 8, form 3 nitasoma saa 8 mpaka saa 10, form 4 nitasoma kuanzia saa 10 hadi saa ngapi, na usiku unagawa hivyo hivyo kwa kuhakikisha unapitia zile topic, kwa sababu sio ngeni ushazisoma, hivyo unazipitia na kuangalia ni vitu gani unavijua, vitu gani huvijui, na hapo itakupa nafasi ya kujielewa kwa somo kila siku moja moja ndani ya zile siku 9 zote au 7 kama una masomo 7, utagundua ni somo gani lina vitu vingi, ni somo gani linakupa challenge. Na kitu muhimu ninachokushauri, uanze kuandika kabla ya kuangalia kwenye kitabu. Yaani usiangalie, jipime kwa kutazama, hii topic inahusiana na solar system. Kwenye solar system ninajua vitu gani? Lazima nijue solar system ni nini, unaiandika ile maana ya solar system. Je, kuna hii planets naweza kuziorodhesha? Ndio. Ni zipi, nazipangaje, naziwekaje? Haya, ni kuja solar energy. Nini maana ya solar energy? Importance of solar energy. Unakuwa unaviandika wewe mwenyewe before hujaenda kutazama kwenye kitabu. Ukifanya hivyo utakuwa unajipima ubongo wako, kisha unaenda utakaporudi kwenye kitabu unaenda kusahisha zile weakness ndogo ndogo. Point ya tatu au tip ya tatu, vitu vya kufanya ndani ya huu mwezi mmoja, ninasema kwamba jambo la tatu, no, ni jambo la nne. Jambo la nne ambalo tunasema acha kuandika notes. Wakati huu sio wakati wa kuandika notes my friend. Huu ni wakati ambao unahitajika kuutumia kwa ajili ya kusoma tu na kufanya summary. Nitakushangaa kwamba sasa hivi ndo upo unaandika notes za labda tuseme, sijui niseme ni topic gani, lakini upo unaandika labda macroeconomic economy, unaandika notes. Huu sio muda wa kuandika notes. Huu ni muda wa kusummarize, ni muda wa kusoma summary. Huu mwezi mzima usije ukasubutu kuandika notes, kwa sababu baada ya mwezi hizo notes hazitokusaidia kitu chochote. Kwa hiyo tumia huu muda ambao unautumia mwingi kuandika notes, tumia huo muda kuandaa summary au kujisomea totally. Yaani mimi kwa sasa sikushauri uanze kuandika kitu ambacho baadaye utahitajika tena kukaa na kukisoma. Andika kitu ambacho unaandika huku unasoma at the same times. Kwa hiyo tip namba 4 nakushauri, sio muda sahihi wewe kuandika notes. Muda huu ni muda sahihi wa wewe kusummarize kile ulichokisoma, kisha kuendelea kukazia na baadhi ya vitu, lakini sio kuandika notes. Make sure kwamba hilo jambo unaliepuka kwa kiwango kikubwa. Tip namba 5, mwezi mmoja kabla ya mtihani nisomeje, nifanye vipi? Ninasema tip namba 5 kwamba kwa topic ngumu anza kwa kusoma au soma zile tunasema ni chapter summary. Kuna katika kila mwisho wa topic waga kuna chapter summary. Inawezekana kuna topic ngumu au kuna topic ambazo hujabahatika kuzisoma mpaka hivi. Yaani kuna topic ambazo unatazama unashindwa, topic ni nyingi na muda umeisha. Tumia chapter summary. Soma chapter summary zile, yani kule mwishoni ambapo waga wana summarize zile chapter, utakuta kuna ufupisho wa topic. Hata kama topic ilikuwa ni kama kitabu, kule unaweza kukuta imefupishwa katika mfumo wa kurasa 3, 4 au 2, na pale wameandika vitu vifupi vifupi ambavyo zile chapter summary zinaweza kukusaidia kurahisisha au kuelewa vitu kwa haraka kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Kwa hiyo kwa topic ngumu au topic ambazo hujazisoma, ninakushauri usome chapter summary. Lakini tipu namba 6 tunasema tumia muda wako mwingi kusolve past paper. Muda huu ni kusolve past paper na kusolve reviews. Review mbalimbali ndo zina maswali ambayo yanatoka kwenye mtihani wa kidato cha 4, kidato cha pili, kidato cha 6. Kwa hiyo wewe usianze kujihangaisha kutumia si kusolve mitihani ya shule nini. Sasa hivi solve ile mitihani ya baraza yenyewe. Solve maswali kutokana na baraza. Tumia muda wako mwingi, make sure kwamba kila siku una solve past paper. Sio uanze kusolve kwamba swali la kwanza la pili, no. Unaweza ukasolve kutokana na topic, kutokana na maswali. Anza na maswali yale ambayo unajua ni compulsory yanatoka mara kwa mara. Kwa mfano swali kama la map katika map reading geography.
Ni swala ambalo mara zote lipo. Swali la photography ni swali ambalo lipo, swali la statistics, survey, research. Kwa hiyo solve maswali hayo kutokana na hizo topic. Unasoma topic, unatafuta past paper kuanzia tano mpaka sita, unazisolve, unajijengea speed, unajijengea ile nguvu ya kwamba unapokuwa unasoma basi ujue kwamba na unavyoingia kwenye chumba cha mtihani ujue kwamba haya maswali naenda kukutana nayo. Usianze kusolve swali la kwanza, la pili mpaka la mwisho kama kwamba unafanya mtihani. Kusolve ni kufanya yale maswali ambayo unajua mara nyingi yanatoka na yanakutatiza. Usisolve swali ambalo unalielewa, solve yale maswali ambayo ni changamoto kwako ili ujitengenezee nguvu na speed ya kuyacover. Nina tip nyingi, lakini ninakuachia hizi tip sita ambazo najua kutoka sehemu moja au sehemu nyingine zitaenda kukubadilisha na zitaenda kukusaidia kwa sehemu moja. Kwa please hakikisha unazifuata kutoka hatua moja kwenda nyingine. Kama umeenjoy na hii video au imekujenga kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, basi nikuombe ushare kwa rafiki yako, jamaa yako, lakini pia nikuombe ulike hii video na pamoja na kusubscribe kama hujasubscribe, subscribe hapo chini kwa kubonyeza alama ya kengele ili nitakapokuwa nikiupload video kama hizi zinazohusiana na mbinu mbalimbali za kufaulu masomo iwe inakufikia mara moja. Is me Teacher D. Thanks for watching my video. You are welcome.